Tumaini au matumaini? Tumaini ama matumaini? Tumaini ama matumaini? Yesu asifiwe. Haleluya. Iko hivi, hakuna kitu kibaya duniani kama kupoteza matumaini. Kwenye eneo ambalo Mungu anatakiwa alishughulikia pia kwenye maisha yako mwaka huu ni kukurejeshea tumaini, matumaini ya kuishi tena, matumaini ya kukaa kwenye ndoa tena, kwamba liko tumaini kwa mti uliokatwa kuchipuka tena. Asifiwe Yesu Kristo. Iko hivi, tumaini likiibiwa ni mafanikio yako yameibiwa. Tumaini likiibiwa ni mafanikio yako yameibiwa. Tumaini likiibiwa ni mafanikio yako yameibiwa. Tumaini likirejea ni mafanikio yako yamerejea. Tumaini likiibiwa ni mafanikio yako yameibiwa. Tumaini likirejea ni mafanikio yako yamerejea. Maana liko tumaini la kufanya biashara ikainuka na ikaleta matokeo tena. Liko tumaini la aliyekuacha ukaanza mahusiano mengine na ukapata mume mwingine bora. Liko tumaini la afya iliyokuwa imepotea, Mungu akakurejeshea afya nyingine. Kupoteza tumaini ni kuzishusha CD4. Kupoteza tumaini ni kuzishusha CD4. Na kurejesha tumaini ni kuzipandisha CD4. Unajua CD4 ni kitu ambacho kiko ndani ya mwili wa mwanadamu, kinaitwa kinga za mwili. CD4 zikishuka, kinga ya mwili imeshuka. CD4 zikipanda, ni kinga ya mwili imepanda. Kila kupoteza tumaini ni kujitoa kwenye mlolongo wa kurejeshewa tena. Kila kupoteza tumaini ni kujitoa kwenye foleni ya wale watu ambao wako tayari kurejeshewa. Nasikia kuitwa sauti yako.
Na sauti anasema, njoo kwangu nikurejeshe.
Ehe. Anakuita kaa, unasema Mungu simtaki. Huyo Yesu wenu simtaki, kaa naye. Alishapoteza tumaini. Watu wengine uponyaji wao uko wazi, biashara zao ziko wazi, maisha yao yako wazi, walishapoteza tumaini na Kristo. Hawana imani na Kristo. Kwa nini? Alikuja kanisani, fulani amenisema vibaya, mchungaji amenisema vibaya, kama la sivyo mimi mambo ya imani nimeachana nayo, hawa walokole hamna kitu. Sikiliza, usikubali mwanadamu akawa chanzo ya kupoteza tumaini lako. Tumaini ni ufunguo wa miujiza. Tumaini ni ufunguo wa miujiza. Mimi nimewahi kuabudu hapa kanisani hapa, sio mwezi mmoja, sio miezi miwili, sio miezi mitatu, nikiwa peke yangu. Mpiga vyombo ni mimi, praise and worship ni mimi, mchungaji ni mimi, mkusanya vyombo ni mimi, kila kitu ni mimi. Hii kanisa nilikuwa na deki mimi mwenyewe peke yangu, najihubiria mimi mwenyewe, lakini sikupoteza tumaini. Wengine wananiambia hatoboi, ondoka tu, ondoka tu, huu mtaa mgumu, unaujua wewe kwenye hii biashara. Mtumishi wa Mungu Mwamposa akasema hivi, umefanya biashara hujapata wateja, jiuzie wewe. Umewahi kufanya biashara ikauzika. Leo Sema nimepata mteja mmoja ni mimi. Jiuzie wewe. Hajapoteza tumaini, bado yuko sokoni. Huwezi kunielewa. Haya mambo ya imani ni mambo ya kujifanya kabisa fulani. Oh, nawasusia na wachia kanisa lao. Acha. Utakuta tunanguruma kama tunakufa leo. Asifiwe Yesu Kristo. Anasema liko tumaini. Kabla hujakutia moyo, jifunze kujitia moyo. Hiyo ndio tumaini. Umeenda kazini umegongwa. Umempigia rafiki amekugonga. Umekuja kwa mchungaji nimekugonga. Umeenda kwa mke amekugonga. Majirani wamekugonga, amefilisika yule. Sema bado iko hatua ya kuanza tena biashara. Bado iko hatua ya kufanya kazi kampuni nyingine. Bado iko hatua ya kupambana tena. Anza kujitia moyo mwenyewe. Asubiri watu wakutie moyo. Asifiwe Kristo. Tafuta kioo mwambie mimi ni handsome. Mimi ni beautiful girl. Hakuna mwanamke mzuri kama mimi. Haijawahi kutokea. Mimi ni type ya nyingine bana. Yaani mimi usinione. Hey, anza kulinga pale kwenye kioo. Nunua kioo chako kirefu pale kwenye chumba. Vaa nguo pendeza, unapendeza. Tunakwambia wewe mbaya, wewe mbaya, umejikatia na tamaa umeacha kuvaa, umekata tamaa umeacha kusuka, umekata tamaa na makeup siku hizi upigi. Si utafute makeup chora za bubu pale nani experience zipo. Sasa nikuonyesha. Unapoteza tumaini, unavaa kama ni bibi kizee. Unapoteza tumaini, unaacha hata kuoga. Oga hata mara tatu kwa siku. Piga na marashi. Tokelezea. Vipi unaelekea wapi? Unaambia niko kwenye church. Ndio maana mimi siku hizi hakuna siri niliyoigundua kama kununua hizi nguo zangu safi. Saa nyingine naweza kaamua ni chomoa napita posti, sema usalama wa taifa, usalama wa taifa, usalama wa taifa, usalama wa taifa. Naambia sawa, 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 sawa. Mheshimiwa, mheshimiwa, mheshimiwa. Naanza kujitia moyo, naanza kujipa tumaini, naanza kujiona nguvu. Asifiwe Yesu Kristo. Pale YouTube ni wakati huu mfungo wote nilikuwa na rekodi. Sikiliza, hapa kanisani katikati ya wiki hamna mtu au watu wa kurekodi. Nilimwambia mke wangu, sikiliza, hapa wewe utakuwa kameramani. Saa nyingine ametembea, namwambia tembea. Akitembea, sijui yuko anapigia watu, sio anafanya nini, mimi nisha set hapa. Ndio maana nimenunua hiyo stand. Na set hapa rapa shanda na baba nanga. Ukiwa kapati YouTube zetu za kanisa utashangaa walikuwa wanahubiria watu 500 au 400. Na nguruma kama nakufa leo, siangalii mazingira. Naenda napita YouTube zote, nikikuta hamjazilike, hamja comment na comment mwenyewe. Sasa ilikuwa fire. Hey. Anza kujipa tumaini mwenyewe. Usipoanza kujikubali hakuna atakayekubali. Ukijiona choo sote tutakuona choo kinanuka sana. Ukijiona kikaragosi tunapiga mpira, hichi kikaragosi hakifai kuwa hapa. Lakini ukianza kujikubali kwenye tumaini, hakuna kitu kinachoitwa jipe tumaini. Nikamwambia mke wangu, kamata kamera hapo ni rekodi na hubiria watu mia maelfu. Siku tutakapokuwa juu, atawaambia mngejua nyinyi tulikotokea hapo 2040, tulikotokea mwaka 2025. Tuanze, yani tuanze kujipa tumaini. Hii huduma, hii huduma, sisi sio hapa, sisi ni wa juu, sisi ni wa juu. Anza kujipa tumaini, mwana wa Mungu uliyekuja kwenye hii ibada. Na juu na kiatu kimoja. Biblia inasema nini? Waswahili wanasema baniani mbaya, kiatu chake hicho kiatu kimoja, hebu kipige brush basi rafiki yangu. Bora unajisahau.
Nywele zilishaenda huku. Hii mimi mme wangu. Hebu siku nyingine naambia leo sinywi chai, bora nikasuke tatu kichwa. Ameniachia hii Mungu, nitamnyosha. Natunza 200 200 ikishafika Jumapili. Angalia kama mwanangu Ria pale alivyopendeza. Si uende ukanyoe pale, Mungu anatangaza tu. Anamwambia jiweke vizuri, weke vizuri, weke vizuri. Jumapili naenda kutokelezea. Mambo madogo tu. Huwezi kusuka. Hebu nyoa nywele zako zinyoke kama Lilian pale.
Mbona huwezi kusuka?
Ukija imenyoka. Asifiwe Yesu Kristo. Nazungumza habari ya tumaini. Hata kama ulikuwa, mimi nilikuwa na nguo moja hivi kakoti kangu kamtumba wakati nimeokoka. Sura yangu moja ya kitambaa, shati zangu kama mbili. Hiyo mimi nilikuwa naita hivi kambi popote. Kwa wakati ule mimi nafanya kazi ya ulinzi.
Bajeti ya
Nazinyosha kakoti kangu kamtumba uchuani. Na tai yangu. Nazinyosha vizuri naweka kwenye begi.
45 wiki nzima
Halafu naenda kwenye lino. Nani nimepiga? Nikifika kwenye lino pale nasalimia wale walinzi wa mchana. Naingia kule chochoroni, nafua nasikunja vizuri, navaa gwanda sasa. Mimi nilikuwa nalinda night, nashika kiuno. Huko naenda sasa, mimi sio mlinzi. Siwezi kuwa mlinzi. Sitakaa nikawa mlinzi. Mimi sio wa hapa. Najipa tumaini ndani yangu. Asubuhi mapema 12 nishatoka naenda kuoga pale. Nina kachupa kangu kama mafuta ka shilingi 500 na tule tumarashi unapaka hivi. Nikisha kapaka navaa. Jamaa mmoja akaja akanifuata akasema, "Ah, wewe utakuwa usalama wa taifa." Nikamwambia mimi ni usalama wa taifa. Ukicheza na mimi umekwisha. Sijawahi kuwa hata askari, sijajua hayo mambo yakoje. Hebu jitie moyo bwana mtu. Tatizo akili yako imekamatwa na mifumo unayokaa nayo ya kimbagara mbagara huko. Na hao wadengereko. Mwambie hivi mnavyoniona hamtaniona tena. Sasa wewe unapoteza tumaini. Tumaini likirudi ni nuru ya mtu imerudi. Mtu akipoteza tumaini, utamuona uso wake umeanza kukunjamana, anaanza kuzeeka mapema.
watu wanakimbilia
Akianza kurudisha tumaini, utasema Upendo, mbona leo umependeza sana? You are very beautiful. Watasema hivi wewe ni Upendo. Tayari moyoni mwako Biblia inasema moyo uliochangamka.
ni dawa,
Nasema hivi, moyo uliochangamka, hata kama hamna pesa changamka Yesu.
ni dawa Amen.
Ni kweli sina 100, lakini siwezi kuvaa kama mtu ambaye hana hata 200.
Rahisi, rahisi
Nakaa vizuri. Siongei ongei maneno ya kimaskini. Najua Mungu atafanya. Alafu naimba najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Jamaa yuko uweponi. He? Safi. Tumishi, hey, haleluya. Hata 100 hauna. Tumaini likishaanza kurudi kwenye moyo wa mtu, uso tukiuona tu, tunasema hii ngoma ishaanza kutajirika. Anajiamini. Ukipoteza tumaini, umepoteza maisha.
kabisa.
Tumaini ni nyenzo ya marejesho. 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 Kupoteza tumaini ni kujitenga na msaada wa kiungu.
Mlango
Nilikuwa namsikiliza baba mmoja kwenye ushuhuda usiku pale kwenye madhabahu ya Mwalimu Onesmo.
utakufunika kote,
Yule baba anasema amefika pale 2000, ile huduma ina miaka kama 7 sasa hivi. Amefika pale ana miaka 5.
ya macho yetu hatuwezi kutoa namba yetu hii hapa.
Yule baba alifika pale haoni, ni kipofu kabisa. Amekaa pale miaka 4. Wenzake wanapona, sina mtu akunitia birikani.
Sema mtu unipima unaniambia hii hapa.
Wenzake wanafunguliwa, amekaa miaka 4. Anapelekwa chooni, anaogeshwa, yuko pale. Unasikia? Hakupoteza tumaini. Mwaka wa 4 anasema siku moja maombi yakawa yanafanyika, maombi yakafanyika. Nikaja kushangaa tu hivi na Nasikia kama kitu kimenigusa hivi hivi, nikaja kushangaa, naona mwaka wa 4 kanisani, ungekuwa wewe ushazunguka makanisa 200. Hapa hamna uponyaji, mbona wanashuhudia? Mimi sishuhudii. Kaa tulia kwa Bwana, acha mihangaiko. Watu wanahama makanisa kwa sababu ya kupoteza tumaini. Kwa mfano kanisa dogo kama hili, mimi mme nitapata wapi? Mme nitapata wapi? Kwani Monica alipata wapi? Sijui pale Mama Grace alipata wapi? Au akina Kimati na Irina walipata wapi? Wewe unafikiri kuwa kwenye kanisa la maelfu ndio kupata mme? Kupoteza tumaini ni kujitenga na msaada wa kiungu. Hapa wako malaika wanaleta taarifa. Sha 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 sha.
Wanatoka kwao.
Kwa nini watu wamevumilia? Wako hapa kanisani ni mwaka wa 4.
Kuja kesho.
Wako hapa kanisani mwaka wa 3. Makanisa mengine hawayaoni. Uvumilivu wao hawajapoteza tumaini na hii madhabahu. Kupoteza tumaini ni kujitenga na msaada wa kimbingu. Usirejeshe vitu kwanza, rejesha tumaini lako kwanza. Usirejeshe vitu, rejesha tumaini. Hivi unajua kuna mtu alishapoteza tumaini na habari ya biashara. Siamini kabisa biashara. Siamini wanaume. Wanaume ni nyoka. Wanaume.